Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na hau taabiri na Suudi.
Luheta, Luheta,
Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi.
Luheta, Luheta.
Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate yake chaneli, kwake ye utajifunza.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la asarfu. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na maudhui nyingine kabisa katika somo letu ambayo inaanza kwa jina la alfi'lu allazim walfi'lu almutaaddi. Leo ndio itakuwa maudhui yetu hii. Tutaangalia ni nini alfi'lu lazim na mifano yake, kisha tutaangalia ni kipi kitendo cha almutaaddi na tutaangalia na mifano yake. Tukianza na alfi'lu lazim. Alfi'lu lazim ni kitendo cha aina gani? Alfi'lu lazim au alfi'lu naqis ni kitendo ambacho hakihitaji kuwepo mafuulu bihi ili maana ya sentensi ikamilike. Yani tunasema huwa alfi'lu alladhi la yahtaju ila maf'ulin bihi liyutimma aljumla. Huwa alfi'lu alladhi la yahtaju ila maf'ulin bihi liyutimma aljumla, ni kitendo ambacho hakihitaji kuwepo mafuulu bihi ndani yake ili iweze kukamilika sentensi. Yani bimaana katika sentensi ambayo imetumia kitendo cha fi'lu lazim kuna kuwa hakuna mafuulu bihi. Hiki ndio kinaitwa kitendo fi'lu allazim. Wa inma yaktafi bifa'ilihi, chenyewe kinatosheka na fa'ili yake. Kwa mfano tukisema ada almusafiru ila watanihi, amerejea msafiri katika nchi yake. Hii kitendo cha ada kimehitajia fa'il, lakini ukiangalia ndani yake hakuna mafuulu bihi, lakini sentensi ipo kamili, imeleta maana ilikuwa kamili. Kwa hiyo hii kitendo ada ni lazim. Kwa sababu gani? Hakihitaji mafuulu bihi, bi maana hauwezi kuweka mafuulu bihi katika hiki kitendo. Kwa hiyo kinaishia katika fa'il. Mfano mwingine unasema nama at-tiflu ala as-sarir. Nama at-tiflu ala as-sarir, amelala mtoto juu ya kitanda. Kitendo nama, hii kitendo nama ni lazim. Kwa sababu gani? Hakuna mafuulu bihi ili maana ipatikane, imetosheka tu kwa kusema at-tiflu, yani fa'il wake. Kwa hiyo tunasema nama tiflu ala sarir, amelala mtoto juu ya kitanda. Kwa hiyo hakuna mafuulu bihi. Kwa hiyo sentensi hii kitendo kinaitwa ni allazim kwa sababu hakina nini? Hakina mafuulu bihi. Au ukiangalia mfano mwingine unaosema sadaqa almutahaddithu fi qawlihi. Sadaqa almutahaddithu fi qawlihi, amesema kweli mzungumzaji katika maneno yake, katika kauli yake. Kwa ukiangalia sadaqa almutahaddithu fa'il, hakuna mafuulun bihi. Kwa hiyo kitendo hiki kilichotumika ba sadaqa ni lazim. Kwa sababu gani? Hakihitaji mafuulun bihi. Kwa ufupi tunasema kwamba alfi'lu lazim huwa kullu fi'l, ni kila kitendo la yahtaju ila maf'ulin bihi, haihitaji kuwepo maf'ulun bihi liyutimma aljumla au liyutimma maana aljumla, ili iweze kukamilika maana ya sentence. Kwa maana kuna vitendo vingine haviwezi kukamilika sentensi ikawa jumla mufida isipokuwa mpaka iwepo mafuulu bihi ndani yake. Kwa kitendo ambacho kinakuwa ndani yake hakina mafuulu bihi, hakihitaji mafuulu bihi, kinaitwa alfi'lu allazim. Kwa hiyo baada ya kuangalia alfi'lu allazim, na sasa tuangalie alfi'lu almutaaddi. Ama alfi'lu almutaaddi, kitendo kinachoitwa almutaaddi. Almutaaddi manake almujawizu, chenye kuvuka. Ni kitendo chenye kuvuka, bi maana kinamvuka fa'il, kinakwenda athari yake katika mafuulu bihi. Kwa Kwa hiyo tunazosema alfi'lu mutaaddi huwa kullu fi'lin la yatimu ma'na jumlatihi illa biwujudi al-maf'ul bihi. Huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo, la yatimu maana jumlatihi, haikamiliki maana ya sentensi yake, illa biwujudi, isipokuwa kwa kuwepo almaf'ulun bihi fiha, maf'ulun bihi ndani yake. Hiki ndio kitendo almutaaddi, lazima ili maana kamili ya sentensi ipatikane ni lazima awemo ndani yake maf'ulun bihi. Kwa hiyo kitendo cha namna hii tunasema ni alfi'lu almutaaddi. Mfano tunasema dharaba Muhammadun tiflan, amempiga Muhammad mtoto. Ukiangalia sentensi hii imekamilika kwa kuwepo huyu mafuulun bihi. Kwa mfano ukisema peke yake, ukisema dharaba Muhammadu bila kuwepo hii mafuulun bihi, dharaba Muhammad, wewe unasikiliza maneno haya, lazima utajiuliza kichwani kwako, amempiga Muhammad nani? Kwa hiyo sentensi inakuwa bado haijakamilika, maana ya sentensi inakuwa bado haijakamilika. Kwa ili ikamilike, tunahitaji apatikane mafuulu bihi. Kwa hiyo kitendo hiki hakiwezi kuwa kamili sentensi yake isipokuwa mpaka patikane mafuulu bihi ndani yake. Kwa hiyo kitendo cha namna hii tunaita ni alfi'lu almutaaddi. Na hivi vitendo almutaaddi vimegawanyika au viko vya aina tatu, vimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni ma yansibu mafuulan wahidan. Ma yansibu mafuulan wahidan ni aina ya vitendo vya mutaaddi ambavyo vinanasibisha mafuulun bihi mmoja. Kwa mfano kama tulivyotoa huo mfano, nasema dharaba Muhammadun tiflan. Hii sentence ukiangalia mafuulun bihi tiflan ndio peke yake, mafuulun bihi mmoja. Kwa hiki ni kitendo mutaaddi lakini kinanasibisha mafuulun bihi mmoja. Na hivi vitendo viko vingi sana. Aina hii vitendo vyenye kunasibisha mafuulun bihi mmoja ndio viko vingi sana katika lugha ya Kiarabu. Ama aina ya pili ni ma yansibu mafuulaini, vyenye kunasibisha mafuulun bihi wawili. Ma yansibu mafuulaini ni vyenye kunasibisha mafuulun bihi wawili. Na hivi vitendo vyenye kunasibisha mafuulun bihi wawili na vimegawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza kabisa asluhuma mubtada wa khabar, yani mafuulun bihi wawili, lakini hawa mafuulun bihi wawili asili yao ni mubtada na khabar. Kwa hiyo inanasibisha mafuulun bihi mbili, lakini mafuulun bihi hao asili yao ni mubtada wa khabar. Kwa mfano hapa tuna mubtada na khabar, tunasema alkitabu mufidun. Alkitabu mufidun, alkitabu mubtada, mufidun ni khabar. Alkitabu mubtada na mufidun ni khabar. Lakini ukishaleta hichi vitendo chenye kunasibisha mafuulun bihi asili yake ni mubtada na khabar, kwa mfano nasema hasiba aliyu alkitaba mufidan. Hasiba aliyu alkitaba mufida, amedhania Ali kitabu ni chenye faida. Kwa ukiangalia hapa Aliyu anakuwa ndio fa'il wa kitendo hasiba, na alkitaba anakuwa maf'ulun bihi alawwal wa mufida anakuwa maf'ulun bihi thani. Kwa hii kitendo kimenasibisha maf'ulun bihi wawili, lakini hawa maf'ulun bihi wawili ukiangalia asili yao ni mubtada na khabar. Ama sehemu ya pili ya hivi vitendo vyenye kunasibisha maf'ulun bihi wawili ni ambavyo vinasibisha maf'ulun bihi wawili aslaisa asluhuma mubtada wa khabaran, vinanasibisha maf'ulun bihi wawili, lakini hao maf'ulun bihi wawili asili yao si mubtada wa khabar kama tulivyoona katika mfano wa mwanzo. Mfano nasema a'ta almuallimu at-taliba jaiza. A'ta almuallimu taliba jaiza, amempa mwalimu mwanafunzi zawadi. Kwa ukiangalia taliba ni maf'ulun bihi, jaiza ni maf'ulun bihi, lakini ukiangalia si asili yao si mubtada wa khabar. Unasema talibu jaiza, mwanafunzi zawadi, la. Kwa hiyo imenasibisha hii kitendo a'ta kimenasibisha maf'ulun bihi wawili, ambaye wa kwanza ni at-talib, tunasema al-maf'ulun bihi al-awwal, wa jaiza maf'ulun bihi thani. Kwa hiyo ni kitendo chenye kunasibisha maf'ulun bihi wawili, lakini hawa maf'ulun bihi wawili asili yao si mubtada na khabar. Ama tukija katika sehemu ya tatu ya vitendo vya almutaaddi, Ma yansibu thalathata mafa'il. Ma yansibu thalathata mafa'il ni vitendo ambavyo vyenye kunasibisha mafuulu bihi watatu. Yani katika sentensi kunakuwa na mafuulu bihi watatu, wote hao watatu wamenasibishwa na kitendo hiki kimoja. Kwa tunasema hiki kitendo kinakuwa ni mutaaddi ila thalathati mafa'il, chenye kunasibisha mafuulu bihi watatu. Mfano unaweza kusema a'lama Muhammadu annasa alkhabara sahihan. Ukiangalia mfano sema a'lama Muhammadu nnasa, amewafahamisha Muhammadi watu, alkhabara, khabari, sahiha, khabari sahihi. Kwa hiyo ukiangalia hapa utakuta mafuulu bihi wako watatu. Wa kwanza annasa, mafuulu bihi alawwal, wa thani alkhabara, mafuulu bihi thani, na ya mwisho sahiha ni mafuulu bihi thalith. Kwa hiyo hiki kitendo a'lama kimenasibisha mafuulu bihi watatu. Kwa hiyo hii ndio aina ya tatu ya vitendo almutaaddi. Hizi zote aina mbili, ya kwanza yenye kunasibisha mafuulu bihi wawili iwe asili yao ni mubtada na khabar, na yenye kunasibisha thalatha mafa'il, vipo vitendo maalum na si vingi. Lakini ile ya mwanzo yenye kunasibisha mafuulu bihi mmoja ndio viko vitendo vingi sana katika lugha ya Kiarabu, na tutakuja kuvijua vizuri hivi vitendo katika somo la nahwu inshallah bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa kifupi tunasema kwamba somo letu leo limetufahamisha aina mbili za vitendo, kitendo kilichokuwa lazim na kitendo kilichokuwa almutaaddi. Tukasema kwamba alfi'lu lazim huwa alfi'lu alladhi la yahtaju ila maf'ulin bihi liyutimma aljumla wa innama yaktafi bifa'ilihi, ni kitendo ambacho hakihitaji maf'ulun bihi ili kukamilisha sentensi, ili kukamilisha maana ya sentensi, isipokuwa inajitosheleza kwa kuwepo fa'il. Tukatoa na mfano wake. Kisha tukasema aina ya pili ya vitendo ni alfi'lu almutaaddi. Tukasema huwa ma yahtaju ila maf'ulin bihi liyutimma maana jumlatihi. Wa tukasema kwamba ni kitendo ambacho kinachohitajia ndani yake apatikane maf'ulun bihi ili iweze kukamilisha maana ya sentensi yake. Tukasema aina hii ya vitendo imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ma yansibu mafuulan wahida, yenye kunasibisha mafuulun bihi mmoja, na tukasema na sehemu ya pili ma yansibu mafuulaini, tukasema chenye kunasibisha mafuulun bihi wawili, na tukasema kwamba hiki vitendo viko vya aina mbili, vipo vyenye kunasibisha mafuulaini lakini asluhuma mubtada wa khabar, asili yake ni mubtada wa khabar, na vipo vyenye kunasibisha mafuulaini asluhuma au laysa asluhuma mubtada wa khabar, asili yao si mubtada na khabar. Kisha tukasema sehemu ya mwisho na tatu ambayo ni ma yansibu thalathata mafa'il, yenye kunasibisha mafuulun bihi watatu. Kwa hiyo hili ndilo somo letu la leo, zingatia kwa makini, inshallah utalifahamu vizuri bila tabu yoyote. Kwa leo tuishie hapa, tukutane tena inshallah katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, mpaka wakati mwingine, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.